Ndugu waandishi wa habari, leo mimi naitwa Ndonge Saidi Ndonge, ni mkurugenzi wa watu wenye ulemavu wa chama cha AAFP, Mabadiliko ni Lazima, chama cha wakulima. Leo hii nipo hapa kwa ajili ya kuzungumzia habari ya siasa. Siasa, kwa sababu hichi kipo hapa ni chama cha kisiasa na chama cha upinzani. Kwa hiyo tunapokuwa tunakuwa kwenye hii taasisi, tunaamini kabisa kwenye nchi hii kuna demokrasia ya wazi, na ndio maana sisi vyama vya upinzani vipo, na kwa dunia sasa hivi mambo yamebadilika, tuwezi tukawa tuna chama kimoja. Lakini katika hivi vyama vya siasa kuna vyama vingi, lakini chama ambacho kitashika serikali ni chama ama kimoja, ama mkikubaliana basi vinaweza vikawa vyama labda vitatu, vinne, vile ambavyo mtakubaliana. Kama vile ilivyokuwa Zanzibar kule kuna vyama viwili ambavyo vinaunda ile serikali, lakini vyama vipo vingi, lakini wao imekuwa vyama viwili kwa mujibu wa taratibu zao na katiba wanaunda serikali. Kwa hiyo sisi tunaoongoza vyama vya siasa tunaamini kabisa kuna siku tunashika dola. Hata chama cha tawala na chao baadaye kitakuwa chama cha upinzani. Kikubwa ni heshima na kuheshimiana, na kama anavyosema Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba sasa hivi tumebadilika, tunaendesha siasa za kistaarabu. Sasa juzi jana chama tawala kwa mkoa wa Dar es Salaam walifanya kongamano lao la kumpokea katibu mwenezi, katibu wao mwenezi ambaye ni Bwana Paul Makonda. Walimpokea hapo Lumumba kwa taratibu zao, hazikuwa mbaya, zilikuwa ni mzuri, kwa sababu kila chama kina mfumo wake. Lakini shida sio kuzungumza, shida ni pale unapozungumza wale watu wanapokusikiliza wanafafanua kitu gani, wanapokelea kitu gani. Kwa hiyo unapotaka kuongea unatakiwa uongee kwa tahadhari, kwa maana pana kabisa kwamba kila unachokiongea kiwe kina maana na kisiwe kinafuta ule uhusiano wa nyuma. Halafu kwa sababu wewe ni umechaguliwa, umeteuliwa, kama eneo hilo ni mpya, basi unataka kuleta vitu vyako vipya. Sasa hapa nisemaje? Mimi kutokana na cheo changu ni nishakuwa mgombea muomba ridhaa ya uspika wa nchi hii. Nia yangu kuiongoza serikali kwenye muhimili mmoja. Sitapenda sana kumlaumu Paul Makonda wala kumlaumu Makonda kwa sababu gani kaongea vile, lakini mimi niombe uongozi wa Chama cha Mapinduzi, tena nimuombe mzee wangu sana, Mzee Abraham Kinana, kwa sababu yeye ni kiongozi mkubwa, yeye ni makamu mwenyekiti, yeye ni kiongozi ambaye kashika nyadhifa mbalimbali, kashawahi kuwa katibu mkuu pale, leo ni makamu mwenyekiti. Kijana wake huyu kijana wao walompa ridhaa, jinsi alivyoanza anaharibu kabisa ile hali ya hewa tulokubaliana kati ya sisi vyama vya upinzani na Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wake Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano, kwamba tutaendesha siasa za kistaarabu. Huyu bwana mdogo yeye kaingia na siasa za majitaka. Anaposema kwamba nchi hii hakuna vyama vya upinzani, kuna watu wa taarifa, maana yake anasema nchi hii hakuna demokrasia, nchi hii hakuna utawala bora, nchi hii hakuna kitu chochote ambacho kinaashiria kuna mfumo wa vyama vingi. Yeye ndo anakanusha hilo kwa kuambia watu kuna watoa taarifa. Sasa haya maneno kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu yeye kapewa kazi ya kukiuza chama, Kwa sababu tukizungumzia viongozi wa CCM huwezi kuweka katibu mwenezi Makonda akawa kiongozi wa CCM. Yule ni dalali, dalali ambaye kawekwa pale ili akiuze chama. Sasa mazungumzo yake ya kiudalali yasije kutugombanisha majirani. Yeye kama anauza nyumba ya jirani yetu ili ionekane mzuri, basi sisi majirani hatuache kuwa tupo salama. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema nawaomba viongozi wa CCM, viongozi wakuu wa CCM kwamba dalali huyu mtu alompa udalali sawa sawa, wapo sawa sawa, kwa sababu kijana mchangamfu, kijana ambaye ana mbio sana. Lakini tatizo la vijana, wana mbio lakini hawajui njia. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba Mzee Abdulrahman Kinana ama viongozi waandamizi wa CCM wamuite Makonda na wamuelekeze njia. Sisi sio wageni wa Paul Makonda. Amekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ameanza kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Na nakumbuka kuna siku moja kulikuwa na mafuriko pale Jangwani. Hata aliyemteua wakati ule mzee JK alimlaumu sana, akamwambia vipi mwanangu, au unataka uende shamba? Kwa sababu ya mbio zake. Kijana huyu ana mbio sana, lakini tatizo la vijana wana mbio hawajui njia. Kwa hiyo kwa sababu CCM wapo wazee, wapo viongozi waandamizi wakiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi, ambaye ndio kiongozi mkuu wa CCM, ni mwenyekiti, wamuite Makonda, wamuelekeze njia. Kijana wetu hazina ile, sio tunasema kiongozi mbaya, lakini ana mbio, mbio ambazo tatizo lake hajui njia. Ni kijana yule ana mbio sana, na tatizo la vijana nchi hii ndio hiyo, kuwa wana mbio sana lakini hawajui njia. Kwa hiyo mwisho wa siku huwa wanapotea. Kwa hiyo nawaomba viongozi wa CCM, tena hii tunaposema kwamba tunaomba sio kwa udhaifu, sio kwa udhaifu, yani labda sisi ni dhaifu sana ndio maana tunaomba. Tunaomba kwa sababu ya heshima, heshima ya viongozi wa CCM, heshima ya watawala, kwa sababu CCM ni chama ambacho kinashika dola. Kwa hiyo kwa unyenyekevu tunawaomba, hatuwezi tukawalazimisha au tukasema tunataka. Tunawaomba wakae na kijana wao, wamuelekeze njia, njia ya kupita. Siasa za sasa hivi tofauti na zile siasa ambazo yeye alikuwa anaongoza wakati yupo mkuu wa mkoa, siasa za kushikiana bunduki za watu wasiojulikana. Huko tushama, huko tushama. Karudi mjini, ila wamwambie mji umepoa. Mjini hapa sasa hivi kumepoa, na ndio maana unaweza ukaenda pale Sabasaba ukamuona tembo yupo kwenye sinyenge ambazo hata nchi saba hazifiki, lakini katulia. Kwa hiyo na yeye kijana wao wamuite, wamtulize, wamwempe maneno ya hekima, tuheshimiane, tusije sisi watu wa pwani tunasema maneno mabaya tuambiani hadharani. Sasa akumbuke kwamba sisi kwa ukubwa wetu hatuwezi tukaweka dibeti na yeye. Sisi kwa ukubwa wetu tuna wakubwa wenzetu ambao ndo hawa nilowataja, na ndio hawa ninawaambia kwamba Mzee Abdulrahman Kinana, narudia, yani narudia rudia sana kwa sababu hiyo hiyo kwamba yeye ni kijana mdogo, cheo alichopewa ni kidogo, cheo cha zumari. Wajisemee vijana, ujue kuna msemo unasema ukimuona mbwa anabwaka sana ujue mawili, yupo na bwana wake au yupo nyumbani kwake. Sasa pale Lumumba nyumbani kwake, lakini tunasema asiwe ndio ana mila na desturi ya kuchukua kiki kwa maneno yale, kuanza kutembea kwenye majukwaa kutudharau na kutudhalilisha vyama vya upinzani. Hatutakubali, na sisi tutasimama, lakini hatutamwambia yeye, hatutasema na yeye, tutasema na wakubwa wenzetu kwa ukubwa ule ule, kwa nia ile ile, kwa heshima zile zile. Sasa tusifikie huko, tusifikie huko. Mimi niombe sana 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 viongozi waandamizi wa CCM, viongozi wa stafu waliokuwepo madarakani, wakuu wa chama kile, wamuite Bwana Paul Makonda, wamuelekeze njia ya kupita. Kijana, narudia, kijana ana mbio sana lakini hajui njia.
Sasa tusifikie huko tukamuona mapolini huko tukaanza kugombana nao, alafu ikaonekana na sisi tumevunja yale makubaliano na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, wa kusema siasa za kistaarabu, kwa sababu asifikirie tunapozungumza siasa za kistaarabu labda kulikuwa na watu wanaenda kwenye majukwaa na kinyesi, wanaenda kwenye majukwaa sijui na majitaka. Tunazungumzia siasa za kistaarabu, kumuheshimu mwenzio, kuheshimu taasisi ya mwenzio kwa heshima ile ile. Na mimi niseme kanuni ya heshima ni moja tu. Unapotaka kuheshimiwa wewe, waheshimu wenzio kwa heshima ile ile ambayo wewe unahitaji. Kwa hiyo CCM kama mnahitaji kuheshimiwa na vyama vya upinzani, basi na nyinyi hamuna budi kutuheshimu kwa heshima ile ile ambayo nyinyi mnahitaji. Asanteni sana.